Alaikum.
Wa alaikum salam.
Vipi hali?
Salama ndugu yangu.
Kakangu, samahani na mazungumzo na wewe.
Na mie?
Ndiyo.
Haya, tukae pale kivulini. Tuzungumze vizuri maana jua kali kidogo.
Hatuwezi zungumzia ndani?
Umu mwangu? Hata tukae pale kivulini, hebu njoo hapa. Njoo hapa. Ehe, mama nakusikiliza. Lete maneno yako.
Samahani kakangu.
Bila samani ndugu yangu.
Mie nilikuwa na shida ya shilingi 2000 tu. Maana nimekuja hapo juu kwa kakaangu kwa Umudi hapo. Alipanga hapo, kwa hiyo nimefika hapo mitaa hiyo nimeambiwa kakaako ashahama. Kwa hiyo na nimetoka nyumbani sina hata akiba ya pesa. Na shida yangu ni shilingi 2000 tu nifanye nauli kakaangu.
Haya, sikiliza ndugu yangu nikwambie. Saa hizi shilingi 2000 sikatai kukupa, lakini sina. Isipokuwa kaa hapa usubiri chakula kiive, ule alafu urudi huko unakotoka. Umenisikia? Lakini kwa saa hivi shilingi 2000 ndugu yangu sina.
Kaka, unashindwa kunisaidia shilingi 2000 tu mpaka ukaniambia nisubiri chakula nile.
Aka? Mama, ulikosaje wewe shilingi 2000 hata mimi nisikose?
Samahani kidogo.
Hello. Vipi? Poa. Usijali wala nini, mimi ndo niko katika harakati ya hiyo issue. Kila kitu mimi nakiweka sawa, wewe niamini. Sawa, okay, poa, baadaye basi mida inaenda. Okay, poa.
Ushamaliza?
Ndio nishamaliza.
Haya, sasa nasema hivi. Hujaja hapa kwa heri wewe, kunkuja hapa kwa shari. Na kuomba unyanyue mguu wako hapa uondoke. Sawa sawa? Hapa mimi shilingi 2000 mimi sina.
Utanipa shilingi 2000 au unipi?
Unanizalilisha hapa nyumbani kwangu?
Ndio nakuzalilisha, japo ni kwako, sheria mimi inanilinda. Naweza nikafanya chochote kile hapa na bado mimi sheria ikawa mikononi mwangu. Mimi ni mwanamke najiamini.
Wajiamini?
Ndio.
Wajiamini hapa pangu?
Ndio pako, lakini mimi ni mwanamke na shida yangu mimi ni pesa. Baada ya 2000 itakuwa ni 500,000. Naomba hizo pesa.
Imekuwa 500,000 sasa baada ya 2000 eh?
Ndio.
Sikiliza wewe. Hebu naomba uniachie. Naomba uniachie nguo yangu hii.
Nikuachie hizo pesa nazipata sizipati?
Mpige kibao huyu. Kuja mpige kibao, ngojeni mwache. Mwache.
Alhamdulillah kaka Kachara umekutokezea.
Mwache. Mwache.
Niache.
Fisadi mkubwa we. Mtizame vile. Kijuso utasema kikinda cha punda. Maguo.
Naam.
Wewe kwa ukimwambia vipi huyu? Ukimwambia vipi huyu? Umtafutie mwenzio mitihani. Mtoto mbaya sana we. Tena mbaya wa roho. Maguo.
Naam.
Huyu azungumza naye maneno matatu huyu. Hujampiga kibao kaanguka chini.
Kaka ni mitihani tu. Hii ni mitihani. Mungu kashaniletea, hii ni mitihani.
Wafanya nini hapa wewe? Wamfanya nini huyu? Au wanitafutia mitihani mwenzio? Ha? Fisadi mkubwa we. Mimi ninakuona tangu utokako huko. Tena si kwa kuwa mimi sikujui, mimi nakujua utandu na ukoko. Wanitafutia kesi huyu aje akamatwe, unzalilishe mwenzio. Umbane hapa, upige kelele, waje watu, useme kashakubaka. Ende akaeke ndani huyu. Akifungwa huyu, yeye miaka ya 25 30 na 35 ya jela, hata akitoka ni mtu tena huyu.
Sasa ntu.
Hawa ngwabaya. Hawa si watu. Hawa si wa kuwasaidia hata maji ya kunywa. Kwa kuwa nini? Maona kesi hizi hazina dhamana. Kwa sababu huyo hata ikithibiti kwamba yeye si aliyetenda kosa hili, kashapoteza muda. Nani atakayelipa fidia huyu? Huu ni ubaya. Maana kesi ziko za udhalilishaji, lakini si hii. Mwachukua nafasi kutudhalilisha. Na huu ndio udhalilishaji. Sasa udhalilishaji waambiwa wenu wenyewe wanawake tu na watoto, lakini na hao wanaume mwadhalilisha.
Sawa sawa.
Huu ndio udhalilishaji wa wanaume. Mbona huu hautizamwi?
Huyu ninamuona tangu atokea kule.
Hivyo?
Anumanuma tangu juu huko. Mpaka mazungumzo yenu ya pale na waona mie.
Ndio. Hivyo?
Na hiki ndio kilichokusaidia. Sasa ingalikuwa siku nyingine hapa na mtu kama mie, huyu kashakudhalilisha, wenda fungwa wewe. Na ninasubiri sana kwa sababu huyu mimi najua. Hii si kesi ya kwanza. Kesi ya kwanza mwanae Makame kule regeza mwendo. Huyu ni Suta, si kweli? Kesi ya pili juzi pale kwa Nkemia juzi. Lakini washafanya ni mchumo hawa, washafanya ni duka. Kina wakidhalilisha wenzao, wapate vipesa viwili vitatu, 200,000 5. Hivi ndio maisha yenu. Huu si ni ubaya, hivi sivyo. Mwatudhalilisha. Lao ingekuwa mie weye. Ingekuwa mie. Leo ingekuwa nishakupiga vibao saa hizi uhapa chini. Ondoka. Ondoka.
Ondoka bwana.
Mtizame vile. Uso mwembamba utasimama makali ya kisu. Ondoka, nenda zako.
Ondoka.
Usijempige ukatafuta jingine. Nenda zako. Na wewe siku nyingine Maguo. Siku nyingine mazungumzo na watu kama hawa usiyafanze sana.
Binadamu lakini yule naye.
Si mtu huyu. Wewe umeona binadamu kwa kuwa na maguu mawili na mikono.
Sawa sawa.
Lakini si watu hawa, si wa kuwasaidia.
Kaka nakushukuru. Mie nakushukuru sana kwa kuniokoa kwa hili. Maana ingelikuwa hupo leo wewe.
Leo ingekuwa kushaumia.
Nishaumia tena, nishaumia sana.
Na yote haya ni kwa sababu sheria inabadilishwa. Lao ingalikuwa sheria ni ile ile ya zamani, mshtakiwa namba 1 na mshtakiwa namba 2.
Ndio.
Namba 1 akipigwa miaka 3, namba 2 apigwa miaka 2. Asingesema huyu naye kama kambakwa.
Sawa sawa.
Unasikia? Lakini sasa hawa wafanya watakalo. Si kwa kuwa watu wakataa kwamba kesi za udhalilishaji, ubakwaji hazipo. Lakini abakwae Maguo siku zote mimi nasema abakwae si mpumbavu kama huyu. Ana simu lafika hivi. Huko kwao hamuoni? Mbona hawajasema hapo? Wao hawalimiliki wazee simu kama lile. Yeye asema kambakwa. Ha? Abakwae kake ni mtoto mchanga. Ndio lugha ya kubaka ijavo. Mtoto mchanga asiyejua kitu. Leo dude kama lile useme kambakwa. Kunzio na zile nguo alizovaa.
Naziona.
Mipango aliyoipanga kumuona, mimi ninamuona tangu zamani yule. Na uzuri ni kwamba najua serikali hapa itutizame. Serikali hapa hili ilikalie chini tena. Sheria hii irudishwe tena baraza la wawakilishi. La sivyo, la sivyo wanaume sote tutakwisha.
Ndio.
Na kama hetwekwisha, nguvu ya kuwasaidia hawa wanawake ikiwa wana tatizo, sie tutakosa, kwa sababu tutakuwa tuwaogopa. Na tutaogopa kwa hizi hizi mbinu wafanyazo. Kwa heri Maguo.
Asante sana bwana. Karibu sana nyumbani kwanza. Hata maji ya kunywa hutaki kwanza?
Mimi nishakuokoa leo.
Tena nashukuru sana mie.
Basi haya.
Asante.
Cha tumbi na tumbi ikuje.
Hivyo?